Ya Mzizima kati ya Azam na Simba Sports Club. Tumeona pia mashabiki wa Yanga wamefika hapa, shetani wa Yanga amefika na pia brother mashabiki wa Yanga na wanamkanda wao hapa umeandikwa Yanga mabingwa. Sijajua wamefuata nini kwenye gemu hii, ikiwa jana wao mechi yao na KMC wameweza kushinda goli 1-0, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana na Faisal alibuka kinara kwa sababu aliweza kuiokoa timu yake siku ya jana. Lakini leo tunaona pia mashabiki wa Yanga wametokea, sijajua kwamba wamekuja kumsupport mpinzani au kuzomea. Mambo vipi kaka?
Safi bana, habari bwana.
Salama kabisa. Tunaona umefika tena siku ya leo na confidence kubwa na jezi yako ya Yanga. Kitu gani kwanza kimekufanya uhamasike kufika kwenye mchezo huu wa Azam pamoja na Simba?
Safi. Mimi nimekuja kwa Masika kwa sababu huyu Azam ni mtu wetu kwanza. Sisi mpinzani sio mtu wetu, sisi mtu wetu ni Azam. Unaona eh? Kwa sababu yeye anatupa support na sisi tutampa support. Ndio hicho.
Kwa hiyo ungependa kitu gani leo kitokee?
Leo mimi nataka Azam awe kileleni. Ampige Simba, atulie hapa hapo au draw. Goli mbili tu au moja au awe draw.
Rekodi ni muda mrefu sana Azam kumpiga Simba, miaka 5 na miezi 9. Nadhani Azam ataweza kuvunja hii rekodi.
Kaka, huu ni mpira. Mpira dakika 90. Sawa? Azam nataka leo amsimamishe Simba hata kama kwa draw. Mpira unabadilika, tuangalie, tuombe Mungu.
Azam leo kwa ubashiri wako anaenda kushinda goli ngapi?
Leo 1-0 au draw.
1-0 au draw.
Yeah.
Confidence yako najua unaiombea Simba asiweze kushinda mechi ya leo ili uendelee kuwa kileleni.
Kila mmoja sasa anamwambia mtu mabaya bwana. Kwa sababu yule mbaya wangu na mimi ninamwombea mabaya. Unaona, yeye aliniombea mabaya na mimi namwombea mabaya.
Kanda si wao tunao.
Mkata tunao.
Ndio yeye inamaanisha ndio ule ubingwa. Wewe hebu weka hapa kwanza niongee, weka hapa. Inamaanisha kwamba sisi weka kwenye bega.
Mimi ni mabingwa. Nenda kunibega.
Sisi ndio Yanga bana, weka vizuri ukae. Yaani huu mkanda watu wanaona kama ni dumu umelikata, lakini inamaanisha kwamba ni kile kikombe cha NBC ambacho kiko pale Jangwani, kikubwa kuliko vikombe vyote duniani. Tumekipata kwa kishindo. Hii ndio Yanga. Sasa sikieni niwaambie, Simba sio timu. Narudia tena, hilo kila siku sori naliongea. Washabiki wa Simba wote nisikilize, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Hiyo inajulikana. Hiyo inajulikana. Mungu wangu, hii Yanga hii. Hii Yanga. Hii Yanga. Ningelikuwa na shamba ningeliuza nikaleta hata bilioni kawapa wachezaji. Feitoto. Huyu Feitoto sijui mama yake aliyemzaa sijui tumeshampa nini. Feitoto kamuua mnyama pale Mwanza. Jana KMC kamuua. Nataka niongee point. Simba hata fanyeje? Azam kasajili. Azam anaonekana fanyeje? Kama mimi mbabe wa nchi. Shetani mbabe wa nchi Yanga nimesuluhu na Azam. Simba tamfunga. Simba timu. Tukiangalia katikati hamna lolote. Simba. Tukiangalia washambuliaji hawana lolote Simba. Beki wameshaanza kulegea. Kwa hiyo naimaanisha kwamba Simba hawezi kumfunga Azam. Leo lazima apoteze. Labda sio mimi. Mimi ndo mchawi wao. Simba mimi ndo nawaroga. Lazima leo mchezee. Azam anawafunga. Simba sio timu. Kwanza Mwenyezi Mungu, kwanza mimi ningelikuwa hata serikali, Simba ifungiwe siwepo kabisa. Simba ni hatuitaki hata kuiona. Unaona? Hapa nimeandikaje?
Wewe bila kuwepo bila Simba utacheza.
Haya ni manini haya? Haya ni manini? Sio papai yani yeye ya kupigana box. Hebu shika hapa kwanza nionyeshe, shika hapa.
Mandonga huyo.
Si mabingwa bwana, unaona? Si ni nini? Ni mabingwa.
Mandonga huyo.
Manara alisema miaka 6 tunachukua ubingwa. Yanga tunachukua ubingwa kwa kishindo.
Mandonga.
Nawaambieni Ahmed Ally sio nanisikia.
Tueleze kwanza sasa hivi Manara yuko wapi?
Ahmed Ally, Simba itakuvua nguo. Simba sasa hivi haona wachezaji. Tukimwangalia yule nani Sako hamna lolote.
Manara yuko wapi kwanza?
Narudia tena.
Muulize Haji Manara sasa hivi yuko wapi?
Sio yuko wapi Haji Manara katulia na atarudishwa yule mtu
Yuko wapi?
Wapi?
mkubwa. Nini?
Mwananchi yuko wapi Haji Manara?
Porojo umezidi sana, porojo umezidi, ndio maana mnafungiwa.
Ni porojo nini? Mibingwa nyinyi mibingwa.
Wapi?
Bingwa nini?
Wewe mimi sisi mabingwa.
Mabingwa.
Wa
Bingwa nini?
Si mabingwa tuna kikombe cha NBC.
muulize Haji Manara yuko wapi?
Ehe.
Wewe Haji Manara yupo na atakuja katikati.
Yuko wapi?
Tunaomba tuambie Manara yuko wapi she?
Yupo katulia, kapumzika.
Katulia.
Sehemu gani?
Nyumbani kwake.
Mbona tumuone kwa akili taifa hapa?
Nini?
Ah.
Manara?
Sizo, sikiza mwandishi wa habari nikwambie.
Wewe subiri. Ni timu gani inaongoza? Subiri kwanza. Ni timu gani bingwa Tanzania hapa? Timu gani bingwa mimi amechukua ubingwa hapa Tanzania?
Simba.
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 Simba na ubingwa gani?
Wewe una ubingwa gani?
Nini? Simba ina ubingwa gani? Kikombe cha FA tumebeba.
Blaza, naomba nikwambie kitu.
NBC tumebeba. Nini?
Hawa tani zangu Yaani ni sawa na baskeli ya mabua.
Hayo ni maneno tu.
Itatangulizwa ikipiga bonde na vunjika.
Hayo ni maneno tu kaka.
Ndo porojo wanazoongea hawa hapa eh.
Kani watu
Subiri.
Jana.
Ngoja kwanza. Subiri.
Naam.
Unajua subiri kwanza.
Jana hawa wameponea chupuchupu.
Subiri, sio kupone.
Wameponea chupuchupu hawa.
KMC anakupeleka mpaka dakika ya 80 KMC.
Hawa dakika 80.
Ngoja kwanza.
Na leo wanaongea kwa
Wana kinonono.
Subiri, ngoja, mbona mnaongea sana?
sababu jana wametaka ndio hivyo,
kwanza basi, mbona mnaongea sana?
Subiri.
lakini kama sio jana ya jamaa wasingeongea hivyo hawa watani zetu.
Unajua Simba hawana imani na kikosi chao. Wakiangalia ngoja sasa, subiri mabingwa tuongee, mimi nimekuja kuwatambia mimi bingwa.
Leo mnapigwa. Leo mnapigwa na Azam.
Subiri basi.
Sisi tuna imani na kikosi chetu Simba Sport Club, tuna imani nayo Simba yetu.
Leo mnapigwa na Azam.
Unamwambiaje huyu jamaa mechi ya leo anataka mpoteze?
Huyu jamaa sisi tunamwambiaje? Losa anaingia ndani anaangalia mechi. Tunampiga yule jamaa Azam, tunampiga goli hizi, goli tatu. Mtanie. Leo utaangalia sisi tunakaa pale juu pale kilele.
Kaka. Simba akimfunga Azam.
Unajua sisi leo naongea kwa sababu uko pale juu.
Mimi navyoona Simba akimfunga Azam. Simba akimfunga Azam. Naomba washabiki wa Simba mkiniona mnivue jezi.
Kaka, asikimbie. Mimi namwahidi asikimbie.
Ana ubabe ya kumfunga hayupo.
Huyu Mandonga, huyu Mandonga.
Hamna. Hamna mimi bingwa. Nitawatia hiyo nini?
Huyu Mandonga mimi namwambiaje?
Mechi.
Asije akakimbia. Tena mimi nahitaji leo nikae naye pale.
Bado mimi bingwa.
Asikimbie leo huyu.
Mimi bingwa, mimi bingwa.
Leo mimi huyu naomba asikimbie.
Mimi mabingwa bana.
Kaka, asikimbie.
Muulize dakika ngapi?
Nini?
Wewe unakaa wapi kaka?
Mimi na kama kaburi ya watoto Manzese. Nina imani Azam.
Manzese.
Subiri.
Mtu mwenyewe Manzese kumbe.
Subiri kwanza.
Mtu anaishi Manzese.
Ngoja kwanza. Wewe una beki. Una beki wewe?
Ya.
Enonga beki. Una mshambuliaji.
Inonga umjui? Inonga hujui?
Yaani kikosi cha Simba, kikosi cha Simba hata Kandondo kapo anawaweka.
Fili umjui? Fili umjui?
Firia na nini?
Fili umjui?
Firia na nini? Wewe Mayele mchezaji sio mchezaji?
Nani?
Mayele mchezaji sio mchezaji?
Hivi Mayele wewe unaweza ukanitambia mimi Mayele kwamba mchezaji?
Wewe.
Hamna chochote Simba.
Mayele unaweza ukanitambia mimi Mayele mchezaji?
Naomba nikwambie.
Nani?
Wewe ndugu yangu,
Sikia brother.
Mayele ni mchezaji?
yoyote ngoja, yoyote ataleta upumbavu mbele ya Yanga
Kwanza sikia.
Kaka, mimi namwambiaje?
namtia kwenye sanda mimi.
Leo ameahidi mwenyewe kwamba leo akimfunga, leo sisi tukifungwa anavua jezi.
Nani?
Mimi namwambiaje? Leo naomba nikae naye karibu pale ndani.
Hauwezi kumfunga ndugu yangu, ndugu yangu.
Naomba leo nikae na wewe pale.
Subiri kwanza, mechi naicheza mimi.
Mimi nahitaji nikuvue hii jezi yako leo.
Ngoja, mechi naicheza mimi. Mimi ndo mimi nacheza mechi mimi. Wewe kama dawa za mitishamba zinafufua maiti. Dawa za mitishamba mtu anakuwa paka. Mechi leo nawatoa maruweruwe. Nani hamtoki?
Kaka,
Simba sio timu.
Brother, yule
Mandonga mimi namwambiaje?
Mandonga Simba bingwa
Mandonga mimi
tulia wewe.
bwana.
namwambiaje? Huyu mwacha ajitambe.
Mabingwa.
Kwa sababu jana akamfunga KMC pale.
Kwanza yule anaitwa sikia, yule anaitwa General Phili.
Nani general?
Anaitwa General Phili, mzee wa saluti yule. Yule mwanaume atikisi maziwa. Mwanaume atikisi maziwa. Mwanaume atikisi maziwa.
Naomba leo tukae wote pale ndani.
Kaka, tulia basi, mbona mnaongea peke yako?
Naomba leo usiondoke.
Ngoja basi.
Naomba leo usiondoke leo pale ndani.
Wewe mwanaume atikisha maziwa.
Wewe, pira la jana umeliona?
Nini?
Pira la jana umeliona?
Hivi jana umecheza mpira kweli?
Pira la jana umeliona?
Jana umecheza mpira?
Bila gani?
Feitoto kafanya nini? Wewe, no, tulia tulia.
Wewe umecheza mpira gani jana?
Mwanza Feitoto alikufanya nini?
Nini?
Mwanza alikufanya nini Feitoto?
Hapa tutatambiana mpaka kesho, sio bwana? Pointi ya msingi sisi tusubiri baada ya mpira kuisha, dabi ya Mzizima leo.
Huyu asitambe, asitambe.
Ndio ilivyo leo katika uwanja wa Taifa hapa.
Naye asiondoke.
Jamaa amejichanganya, ametoa ahadi ya kuvuliwa jezi. Dakika 90 tunasubiri, tutarudi hapa nje.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.